Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na DJ7. Huyo ni DJ wa kwake Harmonize. Jamaa ambaye kwa sasa hivi bwana anateseka na mapenzi kwa sababu mwanamke wake amechukuliwa na Harmonize. It means kwamba mpaka sasa hivi jamaa huyu atakuwa hata sio DJ tena wa Harmonize kwa sababu tayari Harmonize na DJ7 tayari ni maadui. Kwa maana yake sidhani kama wataendelea tena kufanya kazi kwa pamoja. Wacha niangalie kama bado wamejifollow hawa watu. Ngoja nione kama jamaa bado kamfollow Harmonize. Lakini yes, hakuna hapa. Jamaa kamwanifollow Harmonize. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba DJ7 kam unfollow Harmonize. Wacha tuone kama Harmonize bado kamfollow jamaa. Naona hapa kwa Harmonize, Harmonize naye naona kama unfollow jamaa. Kwa manake it means kwamba sasa hivi ni chuma kwa chuma. Kila mmoja ashike 50 zake. Jamaa DJ7 kam unfollow Harmonize, na Harmonize na yeye kampiga pini DJ7. Kwa ni unyama unyama. Umeelewa vizuri. Kila mmoja sivyo na 50 zake. Kisa ni POSHYQUEEN. POSHYQUEEN ambaye alikuwa ni mwanamke wa DJ7 toka kitambo. DJ7 anakuambia kwamba since 2021 walikuwa katika mahusiano na mwanamke huyu ambaye ni POSHYQUEEN. Na Harmonize alikuwa anamuita POSHYQUEEN ni shemeji na nini na vitu kama hivyo. Lakini from nowhere Harmonize bwana akaja akamchukua POSHYQUEEN. Na sasa hivi ndo mtu ambaye yupo naye katika mahusiano. Unaona bwana. So yeah, inawezekana ni pesa, labda Harmonize amemwaga rundo, mtoto wa kike akamuelewa, so akaamua ni bora ampige chini DJ7. Lakini DJ7 ni DJ wa Harmonize. Sasa sijui hapo ilikuwaje, Harmonize inakuwaje anatembea na shemeji yake, sijui. Kichunguza sana bata huwezi kumla. Okay. Sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba nimetoka kuletea story kwamba Mange Kimambi bwana ameweza tena kupost issue nyingine, anasema Harmonize bado anaendelea ku enjoy na POSHYQUEEN, na anasema kwamba yani kitu ambacho Harmonize kwa sasa hivi kakifanya DJ7 akikiona I say ataumia sana. Vitu ambavyo anafanya na POSHYQUEEN maanake ni mahaba mazito yanaendelea kati ya POSHYQUEEN pamoja na Harmonize. Mpaka Mange Kimambi anamuonea huruma kwamba bwana msimtagi DJ7 ili asije akaja kwenye hapo akaona kila ambacho kimeweza kuendelea kati ya Harmonize pamoja na mrembo POSHYQUEEN, kwa sababu ataumia, itamuumiza. Unajua zile. Sasa DJ7 hapa nimepita kwenye akaunti yake, nikakuta bwana hapa ameposti hapa hii ni voice ya, kuna voice fulani hivi ishagawahi kuvuja kipindi cha nyuma sana. Ishagawahi kupostiwa kwenye mitandao za page za umbea na nini. Kuna jamaa ambaye alikuwa ana date na mwanamke wake, alikuwa ana date na mwanamke, na baadaye bwana from nowhere tu yule mwanamke akawa design kama amevunja penzi, unapata vizuri, na jamaa alikuwa amesafiri na nini, so aliporudi anampigia simu mwanamke anamwambia bwana, mimi na wewe naomba tu tuishie hapa. So jamaa akaanza kulaumu, najua ni marafiki zako ndo waliofanya ni nini, lakini kama ni pesa ambayo ulikuwa umeniomba nilikwambia sina, lakini kwa sasa hivi nimeipata, wacha nikuletee. Lakini mwanamke akawa amekataa. So jamaa akabembeleza, lakini alipoona mwanamke huyu haeleweki akaanza kutoa boko, akaanza kutoa matusi kweli kweli. Anasema kwamba huwezi ukavunja penzi kirahisi wewe. Anasema kwamba nikikukamata na kunyonya, unajua zile na marafiki zako nikiwakamata na wanyonya, penzi halivunjiki kirahisi hivi.
Yaani uniambie tu penzi tuvunje kirahisi rahisi, wakati mimi na wewe tumetoka mbali, nimewekeza moyo wangu kwako, nimewekeza akili yangu kwako, kila kitu nimewekeza kwako, alafu from nowhere tu uje uniambie penzi livunjike. I say sitakubali, nikikukamata na kuvunja. So jamaa ni kama alikuwa amepagawa yani, baada ya kuona mrembo haeleweki. Alidhani mara ya kwanza labda anataniwa, lakini mwisho wa siku akaja akaona okay, kumbe huyu demu yuko serious. So jamaa akaanza kusema nikikukamata na kuvunja wewe. Unajua zile. So nitakuwekea hapo utasikiliza.
Kwambia nakusaka, uweze ukaniletea mambo ya kisenge. Uweze ukaniambia mapenzi linavunjika tu hivi hivi kirahisi rahisi mama. Wewe unanijua mimi naye tumetoka hapa afu unavunja penzi kirahisi rahisi tu.
Unaona bwana. Kwa hiyo hicho ni kipande kifupi kutoka kwenye ile voice ambayo iliweza kusambaa, jamaa akaweza kukiposti. So jamani kama vile anafikisha ujumbe pia kwa POSHYQUEEN kwamba penzi haliwezi kavunjika kirahisi rahisi. Yaani mimi na wewe tumetoka mbali, alafu uje uvunje penzi kirahisi rahisi. Alafu jamaa akawa ameandika kwamba mwambieni nikimkamata, penzi alivunjike kirahisi rahisi. Huu ni mwaka 2024 mzee. So DJ7 bado moyo wake hautaki kuamini kile ambacho kimeweza kutokea.
Kwambia nakusaka, uweze ukaniletea mambo ya kisenge. Uweze ukaniambia mapenzi linavunjika tu hivi hivi kirahisi rahisi mama. Wewe unanijua mimi naye tumetoka hapa afu unavunja penzi kirahisi rahisi tu.
So manake hiyo inaonesha kwamba jamaa ndio hivyo anaumia kweli kweli. Lakini pia akaposti huu.
Uko single?
So huu ni wimbo pia ambao kaweza kuposti DJ7.
Yuko wapi?
So yeah, mapenzi bwana yanauma sana. Mapenzi kitu fulani hivi ambacho ukiendea hovyo aisee kinakuacha njia panda. Mapenzi ni hatari, mapenzi yanauma. Mapenzi yanatesa, mapenzi yanaua.